Kenyans hatujakasirika vizuri. Ya, hatujakasirika vizuri na bado tunalala. Now, Kasongo juzi ameita Controller of Budget Nancy Gathungu, amemuita mwendazimu. The reason as to why amemuita mwendazimu, it is because the Controller of Budget amesema 50 billion shillings hazionekani, zimepotea. Na hizi 50 billion shillings zilikuwa wapi? Kwa hiyo kitu inaitwa SHA. Sawa, 50 billion shillings from SHA hazionekani mahali penye zilienda na kazi yenye zilifanya. So president akasema, akamuita aje? Wazimu. Now, unawezaje muita Auditor General wazimu na ulimpatia kazi ya kuangalia, ya kuaudit? Alipewa kazi ya kuaudit infrastructure and public money and how the government inatumia pesa. Umempatia hiyo kazi ama alipewa hiyo kazi aangalie, and then you call this person a mad person. Now, kuna irregularities. Kuna irregularities zenye zilitokea, and there are two. The first irregularity, hii jina inanisumbua kwa nini? The first irregularity ndio hii. Kulipatikana na mtu mmoja, one patient, alifanyiwa 4 open surgeries in one day. Unasikia? There is one patient mwenye alifanyiwa 4 open heart surgeries in one day. 4. Na budget inasema ama serikali inasema kuna tu mtu mmoja peke yake countrywide anaweza fanyiwa an open heart surgery, one person each year. So inapatikana aje mtu mmoja alifanyiwa four open heart surgeries na zikafanywa within one day? To add on those surgeries, hizo open heart surgeries, inasemekana nao serikali inasema kulikuwa na another 3,235 cases of the same nature. Mark you or remember, yearly there is only one person who can qualify to be done, kufanyiwa an open heart surgery. Only one in a year. In every financial year ni mtu mmoja. But now saizi ilifika mahali paka wakafanyiwa watu 3,235 walifanyiwa open surgery. SHA walilipa pesa ngapi? Walilipa 445 million ya hiyo pesa. So it is being asked how? And number two, hawa watu wako wapi? Hawajulikani. But only one mwenye yuko anajulikana, mwenye alifanyiwa 4 open heart surgeries. The second case zenye zinaleta issue ama tashwishi kwa hizo pesa zenye hazionekani, hizo 50 billion, because bado anaendelea ku audit. Kuna child delivery. So hapa kwa child delivery ndio kuna vituko tena mingi sana. There is a lady inasemekana alizaa watoto 10 within 1 year. Are you listening to me? There is a lady alizaa watoto 10. She gave birth to 10 children within 1 year. Wewe ulishaisikia breaking news yoyote? Kama hiyo kitu yenyewe ni ukweli. Kuna mahali ulisikia kuna breaking news, kuna mama amezaa watoto 10 within 1 year? Si hata huyu mama angekuwa ashaingia in the World Guinness Book of Records kwa sababu ya kugive watoto 10 in 1 year. Mimba inachukuanga 9 months. Watoto 10 walizaliwa aje? And now walizaliwa aje watoto 10? Na mimba inachukua 9 months. A year has 12 months. So huyu mama mimba alikuwa anashika saa ngapi? Kama alikuwa anazaa mmoja mmoja. So mimba yake ilikuwa inachukua 2 weeks amezaa, 2 weeks amezaa, 2 weeks amezaa, 2 weeks amezaa. Ama ilikuwa inachukua nini?
Ama 3 weeks. Even I don't know how to calculate that. Now let's assume hata alibeba mimba moja, but ilikuwa na watoto wote 10 ndani. How? Mbona hatukuona breaking news? Mbona hajawekwa kwa World Guinness Book of Records? Now, so since kuna mama mmoja alizaa watoto 10 within one year, there are also certain cases whereby there is said other ladies pia wako wenye walikuwa na give birth to four kids in a year. Now, hizi cases zote za hawa wamama wa kuzaa watoto wengi within one year, watatu, wanne na hao wa 10, hizo cases zilikuwa kesi ngapi? 6392 cases. Unasikia? Zilikuwa cases ngapi? 6392. Hawa wamama wa kuzaa watoto wanne kwa mwaka moja ama watoto watano kwa mwaka moja na wa kuzaa watoto 10 kwa mwaka moja, because kulikuwa na one, huyo ndio alibreak record wa kuzaa 10, but hao wengine walikuwa wanazaa watatu, wanne, watano. Cases hizo zilikuwa 6392. How much did SHA pay? Ililipa 1 million 400, ililipa 148 million. So with all this information, Wakenya bado tumenyamaza tu, we are doing nothing. Wakenya bado unasikia kuna mtu anaimba mahali two term. Unasikia mtu bado anasema two term. Badala ya useme tu Kasongo must go. Badala ya useme one term. Yani unaibiwa openly. Pesa ya serikali, pesa yako, taxes zetu zinaenda tu. But you don't care. Unaanza kukimbia ukisema two term, two term. Kenyans, the national treasure, the national resources, the public funds, the public money inaenda. And the only thing we can do to save ourselves from this thing, from this mess, it is changing the government. Everybody mwenye ako kwa government saa hii, especially our MPs wenye wanapitisha hizi bills, hawa MPs wenye wanapitisha hizi bills bila kusoma, bila kuangalia, bila kujua the repercussions that they will bring back to us as citizens of this country. We don't need to vote for them. We should be voting them out. So nyinyi endeleeni kukaa mkiimba two term na vitu zikienda na vitu zikipotea. Umesikia Talanta Stadium ilitengenezwa na pesa ngapi? Na pesa ngapi zimepotea? Na hiyo loan yenye ilichukuliwa mnaenda kulipa how many? For how many years? Nikisikia mtu akiimba two term naonanga ni kama kuna nati zingine kwa kichwa yake hazifanyi. Huyu mtu naonanga tu anafaa kuwa ameenda Mathare. Because there's a lot of looting and it's happening on a larger scale or on a large scale. Wachana na ile wizi ya kitambo walikuwa wanang'ang'ana wajue inaendelea wapi, but saa hii it's happening on a large scale. And that brings me to my biggest question. Kenya Ethics and Anti-Corruption Commission, KACC, I think that is the abbreviation. Wanafanya nini kwa hii country? Hawashiki the corrupt governors wenye wana swindle public money. Watu wenye wanapatikana kwa hizo vitu pia hawang'ang'ani, ma CS pia they are not being held responsible, hawashikwi. Kenya Ethics and Anti-Corruption Commission, munafanya nini? What is your job? Mbona mmeshikana na hawa watu mnafanya nao hii kazi? Mbona, why are we not seeing you arresting people because of such? Not unless mtuambie you are together. Kenyans, ni kubaya. Ni kubaya and it's a sad affair at the moment. Amkeni.
Changamkeni.